Ni muda wa kuchamba umbea aisee, hapa kwa Fahyma, yani katika listi ya wasanii kutokea nchini Nigeria, yani ukimwacha Omah Lay, Ruger, Wizkid Ayo, Davido Adeleke, lakini unaambiwa Rema yani ni favorite artist wa Fahyma. Na ukiachana pia na issue ambayo amekuwa akifuatilia sana lifestyle ya Rema, lakini Fahyma anakwambia kwamba ingetokea nafasi na fursa ya yeye kuwa mwanamuziki, basi msanii kutokea Nigeria ambaye ingekuwa ni lazima apambane atimize ndoto yake, basi ni kufanya kazi na Rema. Sasa watu issue hii bwana wakachukulia in a negative way kwamba inavyoonekana kwa madada yetu Fahyma, kwa sababu yani ukimuuliza Fahyma kwamba ni wanaume gani ambao wamekuwa wakimvutia sana, yani unaambiwa jibu ambalo ni la haraka na jepesi ni kwamba Fahyma anavutiwa na wanaume weusi. Sasa ukimwangalia Rayvanny, Vanny Boy, alafu pia ukamwangalia na Rema, yani muonekano wa Rema na muonekano wa Rayvanny ni kama haujapishana fulani hivi. So inaonekana kabisa kwamba Fahyma pia amevutiwa pia kimahusiano, hata kama hajasema, lakini dalili ziko wazi, kwa sababu kitendo cha kumchagua Rema alafu tukapiga hesabu, hebu angalia macho ya Rema, angalia macho ya Rayvanny Vanny Boy, yani inaonekana moja kwa moja kwamba Fahyma ni kama ndo ugonjwa wake na ndo udhaifu wake, na ndio maana kidogo mashabiki na wao wakaichukulia in a negative way kwamba dada yetu Fahyma hapa atakuwa anatupiga na kitu kizito. Ni kweli ni favorite artist wake na amekuwa akipenda sana kusikiliza nyimbo zake, na hata sometimes ukienda kwenye Instagram ya kwake kwenye upande wa kuposti picha amekuwa akitumia sana nyimbo za Rema. Hii ni kawaida sana kwa sababu kila mtu ana ile own choice ya kwake yeye katika maisha yake, lakini kiuhalisia tukiingia in deeply kabisa, yani miondoko ya Fahyma na hata ukiangalia pia yani mahusiano yake yeye na hata maelezo yake, anakwambia kabisa kwamba mwanaume mweusi tena ambaye ana macho fulani hivi ambayo kwa upande wake yeye amekuwa akiyazingatia, na ndio maana Rayvanny unaambiwa ndo mwanaume wa kwanza ambaye amemtoa bikra na ndo mwanaume wa kwanza na wa mwisho ambaye anatuambia dada yetu kwamba huyo ndo atakayeishi naye na kudumu naye. Lakini kama ingetokea fursa ama inatokea muda ambao labda kama ndo bahati ama zali la mentali, yani ikitokea Rema amemDM Fahyma alafu akamuapproach, ninaamini kwa 100% kwamba Fahyma hatoweza kuchomoa DM ya Rema. Yani ikitokea fursa hiyo, yani Rema akaligundua hilo kwamba anapendwa na mdada ambaye ni famous sana hapa nchini Tanzania, basi inaweza ikawa imemrahisishia pia na yeye kuweza kupata mahusiano kwa haraka sana, na hapa Rayvanny ndo ataachwa kweupe. Ninaamini kabisa kwamba ni issue ambayo itakuwa ni nyepesi sana, kama tu Kalisa aliweza kudate na Fahyma na mwisho wa siku pia Rayvanny hilo swala akalijua, na mwisho wa siku na mwenyewe pia akapata hasira ya kutembea na Paula. So it means kwamba hii kauli ambayo Fahyma amekuwa akizungumza kwamba Rayvanny ndo mwanaume wa kwanza na mwanaume wa mwisho, inawezekana ikawa ni kweli, kwa sababu kila mmoja ana maamuzi yake, lakini lazima tukubaliane na hali halisi kwamba Fahyma ni mtoto wa kike na ni mdhaifu. Kwa hiyo asituaminishe na asituambie kwamba eti ni lazima atadate na Rayvanny mpaka anakufa na hawawezi kuachana. Yani mimi naamini muda wowote na saa yote, na yuko na Rayvanny kwa sababu tu Rayvanny ni mwanaume ambaye kwa upande wake yeye amekuwa akimpa mahitaji yake ya msingi, lakini unaambiwa moja kati ya wanawake ambao pia amekuwa akitumia bajeti mbaya kupitiliza kwa maisha ya haya kikawaida ni Fahyma. Yani miongoni mwa mastaa ambao pia hata Rayvanny alishawahi kuzungumza kwamba mwanamke wake Fahyma ni mwanamke ambaye pia amekuwa akitumia gharama nyingi ambazo hazina msingi. Kwa hiyo yuko na Rayvanny lakini kwa sababu tu ya pesa, ila naamini kwamba Rayvanny asingekuwa na maokoto, yani kwenye issue ya Fahyma kutembea na mwanaume mwingine ingekuwa ni issue ya kawaida.